Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, inna ba'd al-aqaribi, hakika ya baadhi ya wanafamilia, man yaghfalu anil qiyami bihaqihi, kuna wale ambao mpaka sasa wanakataa kusimamia haki za familia zao, bali yudayiuhu, bali anaamua kuipoteza kabisa ile haki. Fawajaba tadhkiru bihi, inalazimika watu wa aina hii wakumbushwe. Leo kuna watu wametoka ushago hapa, maisha yalikuwa ni magumu, maisha yalikuwa ni ya tabu, ya dhiki. Akamwita mke wake, akawaita wanawe, mke wangu, watoto wangu, kama mnavyoona maisha ni ya tabu, maisha ni ya dhiki. Nimeamua mke wangu kwenda angalau kutafuta riziki sehemu nyingine. Mtu yule anatoka ushago anakuja kwenye jiji la Nairobi, anatoka ushago anaamua kutafuta safari kwenda kutafuta maisha. Familia yake inahangaika, inasulubika, inateseka. Mke anajua mume wangu akifanikiwa basi nitaona meseji za M-Pesa zikiingia. Mume amekwenda, amekaa, miezi miwili imepita, miezi mitatu imepita, miezi minne imepita, mwaka unapita. Mke anajaribu kumpigia simu mumewe, mume wangu vipi? Kumbuka umetuacha vipi? Hatuna mbele, hatuna nyuma, twakutegemea wewe. Watoto wanaulizia baba yao, wewe unawaambia mke wangu fanyeni subra, maisha magumu, nilikokuja huku hakuna ndugu wala sina rafiki. Kumbe wallah, mtu huyu amefanikiwa kwenye maisha yale, ameamua kuoa mwanamke mwingine na ameanza naye kuzaa watoto, lakini leo mke wake wa kule ushago anamtenga, anamuacha. Kwa sababu gani? Ni kama mfano wa gari bovu lililochakaa, hakumbuki ya kwamba ana familia aliiacha na inamtegemea yeye. Wewe mwenye tabia hiyo, unafikiria Allah atakuacha? Unafikiria Allah atakuongezea kipato cha riziki yako? Hapana, Allah lazima atakuporomosha, maisha yako yatakuwa na dhiki na tabu. Kwa sababu gani? Mke kule anaumia moyoni, watoto wanamshtakia Allah juu ya kutelekezwa na mzazi wao kama huyu. Sasa leo kuna wanafamilia hapa wamekata na kusahau familia zao.